Naitwa DJ Jack kutoka Dodoma FM Radio. Unaitazama J19, usisahau kusubscribe. Safari ya Jackie ilianzia hapa hapa Dodoma FM. Dodoma FM Radio ni kwa nakuja tu, lakini ni mara kwanza nilikopiga napenda sana kutangaza. Kwa nilikuwa nakuja hivi kwenye baadhi ya vipindi, michalazo nini na nini. Ikatokea tu nikamshirikisha manager Zania, nikamwambia mimi napenda kuwa DJ ila sijui chochote. Akaniambia basi nitakukutanisha na Tony. Akanikutanisha na DJ Tony, ndo safari ya DJ Jackie ikaanzia hapo.
Na ilikuwa changamoto ipi sasa, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, alafu hata marafiki, familia walikuchukulia vipi kwamba unaingia katika udj?
Kitu kwanza ambacho yani mamangu akielewi, yani kile hata ukimwambia hivi DJ ni nini, haelewi. Hata ukimwambia mwanako anafanya kazi wapi, atakwambia tu Dodoma FM, ila hakwambii yani sijui nini. Ilikuwa ngumu, lakini kwa wanaopenda muziki ndani ya familia walielewa nafanya nini. Lakini mamangu mimi mwenzenu haelewi, yani haelewi mpaka leo DJ ni nini, kwa nini DJ ndo anakuaje, haelewi. Anachojua tunafanya kazi radio basi, ila hajui DJ ni nini, na sidhani kama labda amependa sana, na hisi kishinga upande kwa sababu yeye ni mtu wa dini.
Unahisi sababu kubwa ni nini mpaka hadi sasa hivi unasema kwamba hajakusupport kiasi hicho?
Yaani yeye sio mtu wa, yani sema sio mtu labda wa Bongo Flava au sio mtu wa nyimbo hizi ambazo labda nipo kopo mimi. Yeye ni mtu wa kwaya sana kanisani. Kwa hiyo yani hizi mambo na yeye vitu vitu tofauti, ndio maana haelewi. Kwanza hajawahi kufika hata club wala hajawahi kwenda disco. Hajui hizi mambo. Kwa hiyo haelewi.
Ma DJ wa kike inasemekana ndo ambao wanaongoza kwa pozi zaidi duniani. Wewe inakuwaje kwa upande wako?
Hamna, sio kweli. Labda tu unapokutana naye umeendaje. Unajua kila mtu anapokutana na mtu anapopokelewa ndivyo anavyomjaji mtu. Kwa hiyo ukikutana na Jackie ukijishaua, lazima na mimi nitajishaua. Ila ukija kwangu vizuri nitakupokea vizuri kama jinsi ulivyokuja.
Na dhana ipo mtaani kwamba ma DJ wa kike pia ni tuseme nitumie lugha gani? Yaani mambo mengi tuseme labda katika mahusiano hawezi kutulia hapa na pale.
Sio kweli.
DJ Jackie.
Sio kweli. Kuhusu ukiwa eti DJ tena hakiki afu utakuwa labda na mahusiano mengi au nini, sio kweli. Kwa sababu mahusiano hayahusiani na kazi yangu. Hii ni kazi yangu mimi na mahusiano yangu ni vitu viwili tofauti, havihusiani kabisa.
Na ukizungumzia sasa kwa Dodoma, wewe ni DJ, na ni DJ gani ambaye ukikaa hata unasema da, I say hapa kuna ushindani mkubwa sana kwa Dodoma?
Mimi na nani?
Ma DJ wa Dodoma yoyote yule.
Wa kike? Hapana, mimi kwa ma DJ wa kike labda niseme sijui kwa sababu sijawahi kuwaona, sijawahi kukutana na DJ wa kike kutoka Dodoma afu akawa anampiga muziki.
Na wa kiume tukizungumzia DJ gani ambaye unaona yes, yani anakupata challenge?
Wa kiume wako wengi, wengi sana, lakini wote mimi nawatumia kama walimu wangu. Nikikutana nao lazima nitachukua kitu kutoka kwao, naamini na wenyewe pia wanalijua hilo. Na huwa nawasumbuaga kila ninapokutana na DJ wa Dodoma wa kiume. Lazima anajua kabisa Jackie atachukua kitu hichi kutoka kwangu. Yaani ndio ipo hivyo na wanajua hivyo. Na ninachoshukuru pia waga wananikubalia kwa kila ninachowaomba. DJs wote wa Dodoma wanaonifahamu mimi.
DJ Jackie hapendi nini?
Kunizungumzia vibaya mama yangu. Yaani hunijui. Alafu unanizungumzia vibaya, sipendi sana.
Na kitu cha kukufurahisha, unakumbuka kitu ambacho kimekufurahisha zaidi siku ambayo utakuja kusahau?
Toka nianze kuwa DJ, I say siku ambayo nilienjoy, nilifurahi, siku ambayo nilienda Hombolo. Alafu nikakuta yani kule kuna watu ambao wananijua, yani unajua wananisikiliza afu wanajua DJ Jackie ni mwanaume. Hivyo walivyokuja kuniona yani Jackie yule pale na ni mwanamke, walifurahi na mimi nilifurahi kuona watu wananipenda.
Na sasa ni DJs na wadau mbalimbali, unawaambia nini sasa DJ Jackie ni mtu wa namna gani, na neno lako la mwisho actually?
Kuambia kwamba kazi ya DJ kwa mwanamke sio kazi mbaya au sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine na ni kipaji kama vipaji vingine. Sema tu jinsi ambavyo wanavyotufikiria ni tofauti, lakini kiukweli ni kazi kama kazi nyingine. Wasidharau wala wasichukulie poa, japo ina challenge, lakini ni kazi kama kazi nyingine.
Diamond au Alikiba?
Mi sibagui msanii, kila msanii kwangu ni sawa. Mi nyimbo zote napiga, taarabu, miduara, sijui boringo, sijui bongo flava, zote. Mradi iwe nyimbo kwangu mimi napiga, mradi tu iwe na quality poa, nyimbo imekamilika, ya naipiga.